Haba, taifa linazungumza.
Kwa baadhi ya jamii, ndoa za utotoni ni sehemu ya mila na tamaduni. Hapa ni Morogoro, wilaya ya Kilosa. Familia na majirani wana sherehe kubwa ya kumtoa mwali. Ni binti wa miaka 15 baada ya kuwekwa ndani kwa miezi 2, na leo anatolewa nje, ikiashiria yu tayari kuolewa.
Jina langu naitwa Edita Kipendo Mpenda Kula. Tunamfunda uelekeo wa binti akivunja ungu au na heshima, onyesha adabu kwamba unavyoenda mbele, hata ukimaliza shule unaweza kumpata mume, tabia hizo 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 unavyokaa na mume ndani.
Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia idadi ya watu duniani, UNFPA, linabainisha kuwa nchini Tanzania wasichana 4 kati ya 10 wanaolewa kabla ya kutimiza miaka 18.
Sheria za watoto ziko vizuri, zina nia njema ya kuwalinda watoto. Tamaduni za makabila mengi hapa Tanzania zinapelekea watoto wetu kuozeshwa wakiwa na chini ya miaka 18, na hapo hutapata tena ushahidi wa kwenda kumshtaki yoyote yule mahakamani, kwani hata kama ukimshtaki hutapata ushahidi wa kumtia hatiani.
Huyo ni Victor Kimario, mtaalamu wa sheria. Lakini si wanasheria tu, hata wanaharakati wa utetezi wa haki za watoto, kilio chao ni hicho hicho.
Kwanza zinatumika mila. Kwa Kilugha tunaita mtoto akishakuwa mtu mzima, maanake wanaleta mali kwa kificho kwa wazazi, na kesho wanakuja kumuiba, wanaondoka naye, wanampeleka kule ambako wanategemea sasa kwenda kuishi. Mtoto wa kike hajui, kwa Kilugha tunaita wanampula, kwa Kiswahili tunasema wanampola.
Sasa serikali inafanya nini kuzitetea ndoto za watoto zinazotokomea kwa sababu ya ndoa za utotoni? Margaret Musai ni mkurugenzi wa watoto.
Serikali kwa sasa hivi imeandaa hiyo sheria ya elimu ambayo mtoto mdogo ambaye bado yuko masomoni anatakiwa kusoma. Mzazi hatakiwi kukatisha ndoto zake. Kwa iwapo mzazi ataendelea na hiyo mila ya kwamba anamuozesha mtoto ambaye hajafika miaka 18, mtoto ambaye bado anatakiwa kuendelea na masomo, akamkatisha masomo yake, wazazi hao wanachukuliwa hatua kali sana.
Usikose kusikiliza Haba na Haba wiki hii. Naitwa Humphrey Mgonja.
Haba na Haba, taifa linazungumza.